Mwanamke ameumbiwa huruma. Sasa ile huruma ikitumiwa positively, ikitumiwa kwa namna chanya nzuri, ni kitu kizuri sana kwa ajili ya huyu mtu, kwa ajili ya kujenga jamii, kwa ajili ya kuimarisha jamii. Lakini huruma hiyo hiyo shetani anaweza akaingia pale ndani akaidaka, akaitumia kwa namna mbaya, ikaharibu maisha ya huyu binti. Hujawahi kuona kuna mahali binti unaona kabisa anarubuniwa, lakini kwa sababu mtu tu amekuja labda analia machozi, anatoa machozi, yani anaona kabisa mtu mzima mpaka ananililia hivi, ngoja tu nimsaidie, alafu kumbe anajiumiza yeye binti. Kwa hiyo ndio maana ya vitu kama hivi kwamba hata kama na huruma yako yote wewe binti ulionayo, una mipaka ndani ya huruma.